Wakaahidiwa kwamba kwa kuwa limejengwa shule ya sekondari watapewa mbadala ya eneo jingine. Sasa cha kushangaza, anakuja anadai ile eneo lilofika kwamba ndio kote kwenu kwa babu yake. Hiyo ndio hali halisi ilivyo. Tukaja kwa mtendaji pale wa kijiji, akatuambia basi simameni nyote. Wazee wa kijiji ambao ni wataalamu wa ile eneo na wanatambua historia watakuja wataelezea ukweli wa juu ya lile eneo lililopo pale, kwamba eneo la babu yako Mzee Faro ni lipi na ile eneo lililozungumziwa ni lipi. Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa, nasema hivi, hebu muulizeni yale maboma ni ya kwake au ni ya huyo babu yake? Maana kuna maboma haya mawili.
Sasa
Sasa yeye anasema ni wa kwao. Je, yale maboma ni ya kwake?
Amina, ngoja sasa tulichukue katibu tarafa. Kesho uje hapo. Tafute wazee, kila mtu hapa aonyeshe majirani zake wanaotambua ile eneo. Alafu na kwape mkurugenzi na afisa ardhi aje kesho. Afike kwa afisa tarafa wa Mombo waje hapa ili waweze kuja kutatua hilo eneo.
Asante, mimi ni hilo tu.
Sawa, pole sana.
Kwa sababu wananivamia kwa nani, alafu huyu mtendaji tumeenda na baba pale.
Tutalifanyia kesho.